Bado tunaendelea kupokea maoni mawili matatu kwa wadau ambao wanapenda sana soka la Tanzania pamoja na nje. Tumekutana na brother hapa, atajitambulisha na ana haya ya kuzungumza kuhusiana na soka la ndani na nje ya Tanzania. Oi,
Yes, mambo vipi kaka?
kama kawa,
Asante safi, naitwa Salum Ngula, ni shabiki wa Yanga. Nafurahishwa na usajili wa timu yangu
unapenda sana boli inaelekea
kabisa kabisa kabisa. Nafurahishwa sana na usajili wa timu yangu. Nikiangalia kwanza, nimebakisha wachezaji muhimu na bado naendelea kuleta wachezaji muhimu. Kwa hiyo naendelea tu kuwatahadharisha ni wa mashabiki wa timu pinzani pamoja na timu zao waendelee kujipanga, maana dozi inayokuja ni nene yani. Kama ilikuwa nzito, kama ilikuwa dozi ya 5-5 ujue ni 7-8.
nzito,
Huyo mnyama safari hii tumemwandalia dozi kama goli 10 hivi.
ila wanasema mnabebwa sana kutokana na mdhamini ambaye anawadhamini nyie kwamba ana timu kama 3 4 5 ambazo anaziongoza. Hii ina ukweli wowote ndani yake?
Siku zote unaambiwa ukibebwa na wewe bebeka. Kama mimi nabebwa na wao, kwa nini wasibebeke? Nabebwa kutokana na timu yangu niliyokuwa nayo na wachezaji wenye uwezo. Sababu huwezi ukasema kwamba nabebwa Tanzania au nabebwa wapi kwanza, maana sijakuelewa vizuri hapo.
Mnabebwa kwenye ligi ya Tanzania.
Kwa ligi ya Tanzania tunabebwa.
Huoni kama Simba nje wanafanya vizuri sana?
Hata Yanga yenyewe. Simba imefanya nini nje?
Si imefanya vizuri, imewaongoza kwa kipindi kirefu, labda nadhani msimu huu ndio ambao imeharibu haribu kidogo.
Kipi kilichofanya Simba nje ambacho Yanga hajakifanya?
Nyinyi si mnayajua?
Miaka miwili tumeona Yanga amefika wapi?
Imepambana
Na miaka mitano ya Simba ni nani kakusanya pointi nyingi?
Yanga.
Yanga. Basi jua kwamba ni nani alofanya vizuri.
Tuzungumzie sasa usajili wa Chama, ametoka Simba rasmi sasa hivi yupo kwenu Jangwani. Mmesherehekea sana. Hii ni nini? Kwamba mlikuwa hamuamini au imekuwa ngekewa kwenu nyinyi? Kwa nini mpaka mmeshangilia sana siku ya jana?
Ni hali ya kimchezo unaweza kusema, kwa sababu ni mashabiki wa Simba na Yanga. Ukiangalia ujue mchezaji yote anavyotoka Simba kaenda Yanga au akitoka Yanga kwenda Simba, yaani imani hilo sio jambo dogo, sababu ni timu mbili kongwe, timu maarufu, yani timu zenye ubabe wao. Yani tukiongelea mpira wa Tanzania basi tunazungumzia Simba na Yanga. Kwa hiyo yani Chama kuja Yanga ni usajili bora na kutokana na hadhi ya mchezaji mwenyewe na timu anayoenda. Kwa hiyo na imani Simba wenyewe wanajua nini kinachoenda, yani nini kinachoenda kuwakuta, yani wanajua wamepoteza mtu aina gani.
Wanasema lakini wamewapa mchezaji ambaye tayari mzee. Hii unalizungumziaje?
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno, lakini Chama ni yule yule na mpira ni yule yule. Aliyetoka Simba, uzuri kwanza ameenda kwenye timu bora na timu yenye mipango na kila kitu. Mimi na imani watamuona Chama mwenye miaka 20, sio wewe mzee wanamsema wao. Kwa hiyo tujiandae tu kwa Chama mpya na Chama bora zaidi.
Kama ataonekana kama ana miaka 20 alivyofika Yanga, ni kweli?
Sawa. Mamangu umesema na miaka mingi. Sasa kama miaka inarudi reverse, labda tumuulize brother. Miaka inarudi reverse.
Utaliona hilo. Wewe subiri ligi ianze utaona.
Swali, miaka inarudi reverse.
Ligi itakapoanza utaona kama miaka inarudi reverse au inaenda mbele. Si mnasema mzee?
Sasa chiba chiba tu.
Sawa, Chiba leo hii.
Yaani chiba chiba tu.
Leo hii kaja Yanga Chiba wakati.
Sisi tulimtibia mguu.
Sawa, basi halina shida.
Kwa Simba sio Chiba, Yanga Chiba eti.
Yes, mlikuwa mnasema mzee mara ya kwanza. Na mwenyewe alisema kabisa, clip ipo, alisema hivi, kama nitashindwa kuchezea Simba bora niende timu gani? Kama una akili na mpira unaofuatilia, nijibu hilo swali.
Eti brother alisema vipi hivyo?
Mimi na imani huyo ni mchezaji. Mchezaji aina yoyote, ujue yule ni mfanyakazi eh? Umenielewa eh? Simba alikuwa anafanya kazi hata sawa, hata kama ni unataka kujua nini?
Lakini mzee, hilo ndio jibu nilikuwa nalitaka mimi. Na ndio maana nilikwambia mimi hata ukiingia kwenye media na swali langu niliuliza ndio sijajibiwa. Duniani nitajie timu iliyoenda robo finali kwa pointi 8. Duniani nijibu hilo swali la 10,000.
Wewe umeona ajabu kwamba Yanga kwenda robo finali na pointi 8?
Duniani. Duniani robo finali timu moja tu ndio imeenda robo kwa pointi 8. Duniani, dunia nzima.
Kwa Yanga ni ya moto sana.
Ya moto toke wapi? Pipa na mfuniko ile. Kaokota dodo chini ya mkoroshi. Wale wacheza nao Belouizdad wale.
Sawa.
Wale watu wale wachalinzi wale wasema eti nani Belouizdad.
Gani
Wale wachalinzi wale kenge.
ila tulivyokaenda kule Waarabuni walikuwa Belouizdad wale. Tulivyoenda kwao walikuwa Belouizdad, walikuja Tanzania walikuwa Sasa lazima umefeli.
Kwa bado ndio kama Mwarabu kila unamkuta Mwarabu. Eti kama mkubwa, kila unaenda kwa ukimkuta Mwarabu.
Sawa, mimi najua Belouizdad nilompiga mimi 4 ni Mwarabu.
Wengine Wazalamu wameenda kule.
Kwa hiyo wewe unajua Belouizdad wa Chalinze, hiyo ni ya kwako, lakini najua mimi ni Belouizdad wa.
Sasa kucheka kupokezana.
Sawa.
Sawa.
Unalijua hilo?
Nalijua. Na ndio maana nikakwambiaje?
Basi huu ni wakati wa Yanga. Kama unalijua kucheza kupokezana, huu ni wakati wa Yanga.
Sio wakati wako wewe yule chizi ndio maana nikaenda kule.
Sawa, huu ni wakati wa Yanga blaza.
Yule chiba.
Subiri, pole sana mzee.
So mimi
Pole sana. Wewe endelea kuandaa timu, mimi naendelea kukusanya vikombe.
kwanza mvalie mawani.
Sawa?
Ananichanganya kwani mvalie mawani.
Wewe endelea kuandaa timu, mimi naendelea kukusanya vikombe blaza.
Niambia timu na nini?
Wewe si mzee kuandaa timu. Kila msimu wewe unaandaa timu. Na msimu ule wewe unaandaa tena timu.
Msimu gani naandaa timu?
Si huu.
Mimi nashindana, siandai timu.
Wewe hauna unashindana unaandaa timu.
Kwani blaza?
Tukuelewe wewe, tuelewe timu yako.
Ngoja.
Maana msemaji wako anadai kwamba tunaandaa timu.
Wewe umefunga, huyu kamfunga nani Belouizdad? Kwani Belouizdad na Wydad? Nani timu bora?
Tusaidie hapo.
Anaweza kutusaidia mwandishi.
Timu bora, labda utusaidie wewe.
Wydad Casablanca.
Wydad. Wydad. Kaa ngapi?
Ulifika wapi?
Sasa hivi kocha.
Ulifika wapi?
Kama nikwambia mimi nashindana.
Ulifika wapi?
Mimi nashindana.
Sawa.
Sileti ubishani. Ila kwa kipindi hicho umekuta dodo chini ya mkoroshi, umekaa vizuri.
Nataka nikuulize swali. Wydad sasa hivi yuko wapi?
Si ndio maana kwamba tumepotea.
Aya, na Simba naye yuko wapi?
Duniani zote zimepotea.
Ni timu ndogo hizo blaza. Timu kubwa hapo kwa wakubwa kule.
Timu ndogo wakubwa.
Wewe amini kwamba hizo ni timu ndogo.
Kwa nini?
Sawa blaza, kwa leo inatosha.
Chama Chiba.
Chama Chiba. Sasa chama nani? Chama Chiba.
Sasa hivi Chiba.
Chama Chiba wewe. Kenge.
Kwa hiyo sasa brother, tumalizie hapa. Unaonaje ambavyo watu wanamsema mchezaji wenu vibaya na nyinyi mmeshatoa fedha nyingi kwamba mmekosea kumsajili Chama, kwamba ni mzee lakini ana hayo matatizo ambayo wanayasema. Wewe hii huwa inakuathiri kwa kiasi gani?
Ndugu mwandishi, naweza nikasema hayo ni maneno kwanza ya kimpira na ni maneno ya kimichezo. Mimi na imani tusubiri ligi ianze. Alafu wanaosema Chiba au mzima tutawaona.
Tusubiri ligi ya.
Tusubiri ligi ianze. Alafu tutaona kama ni Chiba au mzima. Nani atakayejutia, mwenye Chiba au mwenye aliyekosa kabisa?
Kwa hiyo mnaenda kuwaadhibu vibaya mno.
Tunasubiri tarehe 8 Tanga. Tunawasubiri kwa hamu sana.
Kutuishia hapo.
Tuishie hapo kwa leo.
Asiyekuwa na akili.